Zaidi ya mawakala 25 wa utalii kutoka nchini China wamewasili hapa Tanzania kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Je, adhima yao dhima ni nini?
Anaitwa Damas Mfugale, mkurugenzi wa Bodi ya Utalii Tanzania. Hao ni group la watalii ambalo limekuja kwa ajili ya kutembelea vivutio mbalimbali hapa Tanzania. Na ikumbukwe kwamba toka China wamefungua rasmi watu kusafiri nje ya nchi kwa baada ya lile janga la corona. Sisi tumekuwa tuna bahati nzuri kwamba wamekuja Tanzania na kuangalia vivutio. Lakini hii chachu ni rahisi tu kwamba hawa ni mabalozi na mabalozi hawa ambao watasaidia kuitangaza nchi hii huko wanakokwenda. Fahamu kwamba watu wakija wakapata uzoefu na wakaangalia nchi yetu, wakapata ukarimu wetu ulivyo, ni rahisi kuitangaza Tanzania na kuleta chachu ya watalii wengine kutoka nchi zingine kuja Tanzania. Tuna mikakati mingi. Kwa mfano masoko ya kimkakati yako mengi. Hili ni moja. Kuna masoko ya Ulaya na kuna masoko ya Marekani. Kwa hiyo tunatumia njia nyingi. Njia nyingine ni kutumia kuweza kutembelea hizo nchi na kukutana na waendesha utalii au tour operators kutoka nchi zile na kuwauzia vivutio na kuwaweka karibu na sisi ili tuweze waweze kuja kuwaleta watalii kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tuna mikakati mingi. Mikakati ni huo, kuna mikakati mingine tunatangaza kwa maana ya kwenye maeneo mbalimbali ambayo ya masoko ya kimkakati. Huduma ni kitu muhimu sana kwa tukiwapokea hawa watu. Unaweza ukawaleta watu hapa kuja kuangalia vivutio au kutembelea nchi yetu, lakini kama huduma ni mbaya, hawa watu hawatarudi tena. Kwa hiyo tunawaasi wale ambao wanapokea watalii, watalii ambao watu wanakaa kwenye mahoteli waboreshe huduma, na sisi tuna mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba na wao wanaboresha ili kusaidia kuwafanya hawa watu waweze kuwa word of mouth au wawe mabalozi wazuri huko wanakokwenda.
A big surprise for me and for our group. It's the beginning for our Tanzania trip. We are so happy. Yeah, it's a very nice beginning for us.
Okay.
And between two countries, we have a long history of the friendship.
Yes, sir.
The people love Tanzania now even more.
Yes, sir.
So we try our best to bring even more tourists to Tanzania.
Oh, excellent.
You have a lot of fans in China now.
That's right.
And we will try our best, me, my guests, old guests from old part of China. So they are old part of China from, because this warmly welcome ceremony, They will do all the propaganda for your country.
Thank you. Oh, thank you.
I think Tanzania will be one of the most welcome travel destination in the future, because all the people travel, Chinese people traveled a lot, America, Europe, Asia country, but in the next 10 years, the new destination is Africa. But the first choice, Tanzania, because the Serengeti, you have nice, wonderful vast grassland.
Uwanja wa KIA sisi tumejibrand kwamba ni uwanja wa kitalii. Hapa ndipo utalii unapoanza. Tunapokea watalii kama mnavyofahamu, leo ni siku ya Eid al-Fitri, lakini tumetumia muda wetu kuwapokea wageni wetu kutoka China na kuwaonesha upendo na kuwapatia ile karibu feeling ya Kitanzania ambayo nayo tumegundua ni moja ya kivutio ambacho kinawavutia sana wageni wetu. Kwa tuko hapa na ngoma za Kimasai, tuko hapa na ndugu zetu wa Tanzania Tourism Board, kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita, tusisahau Mama Samia aliyoyafanya kutangaza vivutio vyetu huko duniani, Royal Tour, na haya ndio matunda yake. Na unaona kabisa ndugu zetu wa China wanavyozungumza, population wa China wako wengi, wakianza kumiminika hapa, sisi kama kiwanja cha ndege vivyo tumejipanga kuhakikisha kwamba miundombinu yetu basi inakaa vizuri kwa kutoa huduma bora kwa watalii na wageni wetu, ili sasa wawe mabalozi bora wanapofika nchini kwao na kutangaza vivutio vyetu.
Kimkakati, azma ya serikali ya Tanzania ni kufikisha watalii milioni 5 itakapofika mwaka 2025. Kutoka hapo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, ni mimi Hashim Bawile wa JO Media.